Uzinduzi wa ndege za moja kwa moja katika uwanja wa ndege wa Moi mjini Mombasa utasaidia katika uimarishaji wa utalii pwani ya Kenya. Akizindua safari za moja kwa moja kutoka Mombasa hadi Dubai, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema pwani ya Kenya sasa imeunganishwa moja kwa moja na Mashariki ya Kati, kwani itapata wageni wa moja kwa moja kutoka Dubai na mataifa jirani.
I'm glad to join you today as we launch this inaugural flight for national carrier Kenya Airways to Dubai from this great city of Mombasa. This is a huge milestone for our aviation industry and associated sectors. The launch of this flight marks yet another initiative of sustaining millions of jobs in the tourism sector and the coast region. By connecting the Kenyan coast to Middle East, the travel time is effectively reduced, thereby making Kenya one of the most attractive destinations for the Middle East.
Hata hivyo, naibu rais amekiri kuyaelewa matatizo yanayokumba kampuni ya usafiri wa ndege KQ na kusema serikali ipo radhi kuyatatua ili kuendelea na safari zinazolifaa taifa kiuchumi.
Kenya Airways has once again brought pride to the nation. When the flight lands back here from Dubai, it will bring forth visitors, prompting our hospitality industry. KQ has made it look easy and obvious. However, we are aware of the various challenges the airline continues to face.
Gachagua amesema serikali ya Kenya Kwanza ina matarajio ya kuimarika kwa kampuni ya usafiri wa ndege nchini KQ na kusema kuimarika kwake kutatambulika miaka ijayo siku za usoni.
The Kenya Kwanza administration is determined to support the airline regain its full pride. The aviation industry is a catalyst to development and integration. The entire aviation sector contributes up to 4% of Kenya's gross domestic product. It is projected to increase to 10% in the next 5 years. Additionally, air transport market in Kenya is projected to grow by 249% in the next 20 years. This would result in an additional 11.8 million passenger journeys by the year 2037.
Viongozi wa pwani wamepata pongezi kwa kuweka tofauti zao za kisiasa kando na kujiunga na serikali kuimarisha uchumi wa mkoa wa Pwani.
Nashukuru sana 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 wakaaji wa Pwani. Hii ni ushindi mkubwa katika eneo hili, na tungetaka kuhakikishia wakaaji wa Pwani na viongozi ya kwamba serikali yetu ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto inafikiria nyinyi zaidi, na tunaomba tushirikiane. Huyu gavana wenu mtoto wa Nasir rafiki yangu ametusukuma sana mambo ya hii safari, na tungetaka pia kupongeza magavana wetu hapa Taita Taveta, Kilifi, Kwale, hapa Mombasa, Tana River na Lamu kwa kukubali ya kwamba siasa imeisha, tushikane na Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza tusukume maendeleo ya Pwani.
Gachagua aliandamana na waziri wa uchukuzi na barabara Kipchumba Murkomen.